Sasa muumini hawezi kufanya ujinga kama huo, anatekeleza agizo. Kwa hiyo wanafiki walikuwa wanawazuia ndugu zao, idha darabu fil ardi, wanaposafiri, wanatoka kwenda safari, na ni safari halali, wameagizwa na kiongozi wao. Waqalu liikhwanihim min ahli nifaqi, wanawaambia ndugu zao katika wale watu wanafiki wenye tabia ya unafiki, idha kharaju fil asfari, wanapotoka kwenda kwenye safari, walhurubi, au wanatoka kwenda kwenye vita, ikiwa ni safari za kawaida au kwenye vita. Wanafiki wanawaambia ndugu zao msitoke. Au kanu ghuza, au wakiwa wako kwenye vita, au kharaju ghazina fi sabilillah, ndo maana yake kanu ghuza kharaju ghazina fi sabilillah, wametoka kwa ajili ya vita vya kupigania dini ya Allah. Wanawashawishi, wanawahamasisha ndugu zao, safari hii msende, msitoke, bakieni. Yale mapenzi ya udugu au mahusiano kwenye miamala ya biashara na vitu vingine kama hivyo. Wale kwa sababu ya nguvu ya imani wanasema siwezi kukataa amri halali niliyopewa, siwezi kutokufanya nililoagizwa. Sasa ikitokezea mistakes, yule aliyekatazwa na ndugu zake akakataa kukatazika, huko anakokwenda ikimtokezea mistakes, hawa ndugu zake wana cha kusema mjini huko, inakuwa ni city talk, habari ya mjini. Waliowakataza na wakatazwaji wasisikie, yakawafika yaliyowafika. Wakatazaji huku mjini huwa wana maneno wanasema lau kanu indana, kama wangesikiliza ushauri wetu wakabaki nasi, mama tu wasingekufa, wama kutilu, wala wasingeuawa. Kama mtu katoka kwenye safari kapatwa na maradhi huko kafa, ikaja taarifa fulani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanasema kajitakia, tumemnasihi sana asende, angebaki hapa asingekufa. We nani kakwambia? Angekufa hapa hapa, maana ndo siku yake ishafika. Au imekuja taarifa fulani bana, wamevamiwa na maadui eneo fulani, wamepigwa wakauawa. Basi hawa ndugu zao wanapata cha kusema, wanasema lau kanu indana ma kutilu, kama wangebaki nasi kama tulivyowashauri, yasingewafika ya kuuawa, wasingeuawa. Lau aqamu indana, kama wangekaa nasi, walam yakhruju, na wasitoke baada ya kuwashauri, lama matu wala kutilu, wasingekufa wala wasingeuawa. Qala taala raddan alaihim, hapa mbele Allah akasema kuwajibu watu wenye fikra kama hizo. Yani ushauri wako unaweza ukamwepushia mtu kifo we. Ushauri wako unaweza kumwepushia mtu jambo alilokadiriwa na Mola wake we. Allah akajibu hivi, liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim. Mambo haya Allah anayaendesha yanatokezea, liyaj'ala Allahu dhalika, ili ajalie Allah kwa kufanya hivi, hasratan fi qulubihim, atengeneze masikitiko kwenye nyoyo za hawa washauri, wasikitike. Yani qalu dhalika, wanasema hayo wanayoyasema baada ya kupata taarifa ambazo walizitolea angalizo mapema. Allah anasema huwa anafanya hivyo liyasira dhalika li'tiqad alfasid hasratan fi nufusihim. Hii itikadi ya umbovu walionayo anataka awaachie iwe ni masikitiko kwao, iwatafune nafsi zao. Fulani kafa na nimemnasihi sana mie hapa asiende, Angelikaa hapa na mimi angesikiliza ushauri wangu asingekufa. Sasa Allah kamchukua kafa, na wewe ubakie na masikitiko yako mshauri, kwa sababu ushauri wako haukuzingatiwa. Je, akija mwingine anataka awe na muda mrefu zaidi wa kuishi, lakini siku zake zimekwisha, unaweza ukamshauri akapata kuongezewa muda? Kwa hiyo atabaki kusikitika hivyo hivyo tu. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah ndiye mwenye dhamana ya kuhuisha na kufisha. Wanaokuja duniani wakapewa uhai wakaja hapa wakaishi, Allah ndo kawaleta na kawapa huo uhai. Wanaomaliza muda wakaondoka, Allah ndo kapanga kila mmoja kwa umri wake. Na si lazima awe mtu mzima sana ndo afe. Hata watoto wanakufa, vijana wanakufa. Wallahu yuhyi wa yumitu. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Tumepita hapo nyuma aya hiyo. Hakuna nafsi inayokufa ila inakufa kwa idhni ya Allah. Kila nafsi inaishi hapa duniani kwa muda maalumu unaotambulika. Tangu tumboni kwa mama yake kaandikiwa atakaa hapa miaka mingapi au siku ngapi. Haitokwenda tofauti kwa sababu ya ushauri wa fulani. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah ndiye anayemiliki uhai na anayefisha. Radda ala qawlihim wa i'tiqadihim, Allah amejibu kauli ya hao watu washauri na akakosoa itikadi yao mbovu walionayo. Yani huwa subhanahu wa ta'ala, yeye Allah mwenye utakasifu na mwenye cheo cha juu, almuhyi almumitu, yeye ndiye anayeleta uhai na ndiye anayeuondosha uhai. Fala yamnau lmauta qu'udun, kukaa kwa mtu mjini kwake au nyumbani kwake hakuzuii kifo. Kama siku ishakwisha hapo hapo kwake anakufa tu. Mwingine anakufa kalala kabisa usingizini, haamki tena, hajapigwa na mtu na kaongea vyema kabla hajalala, hata hajasema kichwa kinaniuma wala vipi. Binafsi wanaopelekewa taarifa fulani katutoka, wengine wanakaribia wapinge, sema itakuwaje bwana, haiwezekani. Mpaka saa 2 niko pamoja na yeye pale tunapiga kasusi. Ehe, ndo huyo huyo, maziko leo saa 4. Mpaka aende akathibitisha, kweli kafa bwana. Kwa hiyo kukaa mjini au kukaa nyumbani hakuzuii kifo cha mtu, kwamba kwa sababu hajatoka ndo kabaki salama. La yamnau alquudu, la yamnau almauta alquudu, kukaa nyumbani au mjini hakuzuii kifo, kama kishafika kinakuja hapo hapo. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah yote mnayofanya hapa duniani penu anaona, anaona yanayoendelea katika matendo yenu. Wallahu mutali'un ala a'mali al-ibadi, Allah anayaona matendo ya waja wake. Fayujazihim alaiha, kuna siku atakwenda kuwalipa kwa matendo hayo. Haya tunayofanya hapa ndo yanayokwenda kupigwa tathmini na kulipwa. Wala in qutiltum fi sabilillahi, na wallahi nyinyi kama mtakufa kwenye vita vya kupigania dini, au mutum, au mkafa vifo vya kawaida majumbani, vitandani, la maghfiratu min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajmaun. Cha kuzingatia kwa mwenye kufa ni kupata msamaha wa Allah kutokana na makosa yake na kupata rehma ya Allah akaenda mahala pema. Wala in qutiltum fi sabilillah, yani maana yake la in istashhadtum fil hurubi, kama mtapata shahada kwa kufa kwenye mapigano vitani, wal jihadi, na kwenye jihadi, au mutum, au mkafa kifo cha kawaida, au jaakumul mautu wa antum qasiduna, qitalihim, mmepatwa na mauti nyumbani, lakini mlikuwa mna nia ya kwenda kupambana na maadui zenu, kabla hamjenda mkafa. Chochote kikitokea, umekufa kwa kuuawa au umekufa mwenyewe, la maghfiratu min Allahi wa rahma. Cha msingi uzingatie mazingira ya kifo, uzingatie unakufa ukiwa umepata msamaha wa Mola wako, unakufa umepata rehema ya Mola wako kwamba unakokwenda unaenda mahala pema. Ukipata matokeo hayo, khairun mimma yajmaun, hayo ni matokeo bora kuliko wanavyokusanya watu wa dunia kwenye vyeo vyao, mali zao na mambo wanayoyamiliki. Aliyefanikiwa sio mwenye maisha mazuri na pesa nyingi. Aliyefanikiwa, aliyepata jambo bora ni yule ambaye siku ikifika ya kuondoka duniani madhambi yake kasamehewa, na anakokwenda kaenda pahala kwenye rehema za Allah, anafikia mahala pazuri. Ukipata hayo, wewe ndo tajiri kuliko tajiri. Dhalika khairun min albaqai fi dunya, kupata msamaha wa Allah na rehema zake ni bora kuliko kubaki duniani. Sasa huyu kaenda kwenye jambo la kheri, jihadi, akifa anaitwa shahidi, anaingia kwenye Firdausi, pepo ya daraja la kwanza. Wewe unamlaumu kwa nini kenda akapoteza maisha yake? Unamlaumu mtu yuko pahala pazuri bwana, kapata jambo bora kuliko haya unayoyatafuta wewe hapa. Dhalika khairun min albaqai fi dunya, kuondoka mtu akiwa na msamaha na rehema ya Mola wake ni bora kuliko kubakia duniani. Wajamu hutamiha alfani, kuliko kubaki duniani na kukusanya mazagazaga yake ambayo ni ya muda tu, yote unayaacha hapa hapa. Uwe na mabilioni ya pesa, siku ya kufa hata ukizikwa nayo huko hakuna manufaa yote ya pesa, lakini watu watakuachia uzikwe nayo, wanachukua wakagawana. Kwa hiyo uende umesamehewa, uende una rehema ya Allah. Hivi ndo vitu vya kujiandaa navyo kuliko wanavyokusanya watu hapa duniani. Wala in mutum au kutiltum, na wallahi wala in, hiyo lam ni lamul qasam. Wala in mutum, na wallahi kama mtakufa kifo cha kawaida, au kutiltum, au mkafa kifo cha kudhulumiwa, mmeuawa, la ila Allahi tuhsharun. Hiyo ndo njia ya kuondokea duniani. Kufa ni kufa tu. Kufa hiyo wewe utaenda kukusanywa mbele ya Mola wako siku moja pamoja na watu wote. Yani kufa ni must, lazima utakufa. Utakufa kifo cha kawaida au utadhulumiwa, lakini ndo njia ya kuondokea duniani. Kwa Mola wako ndo unaenda, utakusanywa mbele yake siku moja. Ai, maana yake wasawaun, ni sawasawa kwenu, mutum ala firashikum, kama mmekufa juu ya vitanda vyenu au vitanda vya hospitali, au kutiltum, au mumeuawa, watu wamekupiga risasi, wamekuchinja, wamekupiga kisu, umekufa kitandani au umeuawa, fi sahati alharbi, katika uwanja wa vita. Fa inna marji'akum ila Allah, hiyo ndo njia ya kuondokea duniani na marejeo yenu ni kwa Allah. Yani wewe ndo unarudi kwa Allah kwa njia yoyote utakayoondokea hapa, wewe ndo unarudi kwa Allah Mola wako. Fayujazikum bi'amalikum, kinachokupelekeeni huko kuna siku ya kwenda kukusanywa mbele yake ili akulipeni yale ambayo hapa mlifanya. Sasa wewe hapa tu kula vyako na vya wenzako, ua, dhulumu, singizia, funga, fanya, yote ni mianya ya kujitengenezea wewe maisha mazuri. Halafu tena na wewe unaondoka siku moja ikifika, wale uliowatanguliza wanaenda kukudai, bwana, itabidi hapa tufanyiane malipo. Unaona, wanaenda kukudai.
Kwa hiyo kama umeuawa au umekufa kifo cha kawaida, ndo njia ya kuondokea hapa kwenda kwa Mola wako. Mkifika huko anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa amali zenu. Faathiru ma yuqarribukum ila Allahi, kwa hiyo jipangeni, mujitayarishie, muchague vile ambavyo vitakukurubisheni kwa Allah, vitakupelekeni karibu na Allah kwenye radhi yake na rehema zake. Faathiru ma yuqarribukum ila Allah, basi chagueni, pendeleeni vile ambavyo ndivyo vinavyokukurubisheni kwa Allah kwenye ridhaa yake. Wayujibu lakum ridahu, chagueni vile ambavyo vinawajibisha nyinyi kupata radhi yake Allah. Min aljihadi fi sabilillah, kama hii kupigania dini yake ni jambo bora. Wal amali bi taatihi, au kufanya amali nyingine kwa ajili ya kutii amri zake. Lile ambalo yeye kasema lina umuhimu, wewe jali ule umuhimu wake kwa ajili ya kutaka radhi yake. Anasema walillahi dara alqail haithu yaqulu. Kamalizia shekhe maneno kwenye hii aya moja fupi hapa, wala in mutum au kutiltum la ila Allahi tuhsharun, ikiwa mtakufa kitandani au mmeuawa, hiyo ndo njia ya kuondokea duniani, lakini mujali, kuna siku moja mnaenda kukusanywa mbele ya Allah, ndo mnaenda kwa Mola wenu. Sasa kamalizia maneno yake shekhe kwa kusema kuna mshairi mmoja kasema maneno yake yanayoendana na haya maneno ya Allah. Kasema huyu mwandishi maneno yake yanayoendana typically na haya maneno ya Allah. Kasema huyo bwana, fa in takunil abdanu lilmauti unshiat, ikiwa hii miili ya viumbe hai binadamu imeandaliwa mauti, imeumbwa kwa ajili ya mauti. Faqatlu mri'in bisayfi fillahi afdal, mtu kufa kwa ajili ya Allah kwa upanga ni bora zaidi. Maneno haya yasema ikiwa mtu kaandaliwa mauti lazima afe, basi kifo bora ni cha mtu kupigwa upanga kwa ajili ya Allah Mola wake. Maana huko kwa Mola wake si ndo anakokwenda. Ajitengenezee mazingira, nimekuja hapa kwa kufosiwa na jamaa wapinzani wako wameniharakisha, mimi nilikuwa natetea chako, wao ndo wanapingana na mimi. Kwa hiyo mwandishi kasema hivi, kama nafsi lazima ife, basi kufa bora ni kufa kwa ajili ya Allah ambaye ndo ataichukua nafsi, sio kufa kitandani. Umefahamu? Kufa kitandani halafu unakufa na mazagazaga tele unaondoka nayo ya kwenda kukutia hatiani. Kufa hivi bora, maneno alivyosema mshairi. Tumeishia hapo kwenye aya nambari 158, ila kama ada narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Innal ladhina tawallaw minkum, hakika ya wale waliokimbia kati yenu, yaumal taqal jamaani, siku yalipokutana majeshi mawili, waliokimbia siku ile, innama stazallahum shaitanu bibadhi ma kasabu, shaitani kwa hakika alifanikiwa kuwatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa waliofanya. Makosa yalitia udhaifu kwenye nyoyo zao, shaitani akaweza kuwatelezesha. Walaqad afa Allahu anhum, lakini hakika Allah amewasamehe kwa kosa hilo. Inna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Wanakosea sana, lakini hawaadhibu haraka, kawapa muda, labda watatubu, wataomba msamaha, watajirekebisha, Watamalizia vizuri. Kwa hiyo ni halimun, Allah mpole sana kwa waja wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina kafaru, nyinyi msiwe kama hawa wanafiki makafiri. Waqalu liikhwanihim idha darabu fil ardi, wanafiki ambao huwa wanawaambia ndugu zao wanapotoka kwa ajili ya safari, au kanu ghuzza, au wanapotoka kwa ajili ya vita, wanawalaumu yanapowafika maafa, wanasema lau kanu indana, kama wangebaki nasi hapa, mama tu wasingekufa. Yani ingelikuwepo sasa hivi hakwenda kule, tungekuwa naye sasa hivi uhai. Wama kutilu, na kwa wale waliouawa wanawasema wangebaki nasi hapa wasingeuawa wale. Liyaj'ala Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, Allah huachia haya kwa watu ili iwe ni sehemu ya majuto au masikitiko katika nafsi zao. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah ndiye anayewaweka viumbe kwenye uhai na yeye ndiye anayewaondoa kwenye uhai. Wallahu bima ta'maluna basir, na hapa mpo lakini Allah anaona yote munayoyafanya. Wala in qutiltum fi sabilillahi, na wallahi kama mtauawa kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, au mutum, au mkafa kifo cha kawaida kitandani, la maghfiratu min Allahi wa rahmatun, wallahi msamaha wa Allah na rehema zake, khairum mimma yajmaun, ni bora zaidi mtu atafute hivyo kuliko hivi wanavyovikusanya watu wenye kupenda dunia na anasa zake. Wala in mutum au kutiltum, na wallahi ikiwa mtakufa kifo cha kawaida au mukiuawa, la ila Allahi tuhsharun, kwa njia yoyote siku moja mtakusanywa tu kwa Allah. Yani duniani lazima muondoke, na kuondoka hapa ndo mnaelekea kukutana na Mola wenu. Wala imutum, wallahi mkifa kifo cha kawaida, au kutiltum, au mkifa kwa kuuawa, la ila Allahi tuhsharun, wallahi mnakusanywa mbele ya Allah siku moja. Cha msingi ujiandae siku hiyo uwe pazuri, sio hapa uwe pazuri huko ukaingie mashakani ukawe pabaya. Ujitengenezee mazingira huko utakapokwenda kwa Mola wako uwe pazuri, ukakae pazuri. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko huku leo.
Mbona umekaa mbali leo?
Nilikosa ile nafasi.
Umeikosa nafasi?
Nilikuwa njiani.
Haya, inshallah.
Kwa mujibu nilivyofahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwamba kumeshia na Mwenyezi Mungu ama Jibril kwamba hawa kuna watu wanajifanya Waislamu na waumini wakiwa mbele yako, lakini wanauficha ukafiri ndani ya nafsi zao, na wakiondoka mbele yako wanakwenda kwa makafiri wenzao ili watoe taarifa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, walitajwa hao walikuwa kina nani na nani? Alikuwa Bwana Mtume?
Hakuambiwa, alipewa alama zao, kwa hiyo alikuwa anawajua kwa alama zao. Allah akamwambia, walau shi'na la arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahni alqawli wallahu a'lamu wallahu ya'lamu a'malahum. Tungetaka tungewa pinpoint tukakuonyesha ni huyu na huyu na huyu na huyu, lakini hatufanyi hivyo. Tutakachofanya, tutakuonyesha alama zao. Alama kubwa utawajua kwenye makosa ya kusema, na Allah anajua wanachokifanya. Kwa hiyo ndo kaambiwa indirectly, kaambiwa, kaonyeshwa watu wenyewe, na Mtume alikuwa mwenyewe anawafahamu, akiwaona, akiongea nao, akiwatuma wakiwa kwenye kazi za jamii, kwa alama alizopewa alikuwa mwenyewe anawafahamu.
Baada ya hapo aliendelea kuwa nao au aliachana nao?
Ataachana nao vipi na watu wamo ndani ya jamii? Kama wewe una mtoto chizi nyumbani kwako, utamuua? Hujaruhusiwa umuue, unabaki naye tu, unastahamili maudhi yake. Huwezi kuachana nao wala huwezi kuwaua. Unabaki uchukue tahadhari tu, kwa sababu unajua madhara yao. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ndugu, mimi na maswali matatu lakini yako nje ya darasa. Swali la kwanza, kwa mfano kama mtu atakoga labda pengine baharini au kukoga tu kama tunavyokoga nyumbani, je, anaweza akaswali bila kutia udhu au lazima mpaka atie udhu? Hilo la kwanza. Na swali la pili, kama mtu pengine utamfikia muda wa swala halafu yuko katika gari, anaweza akaswali kwenye gari swala ya faradhi au anakuwa hawezi kuswali mpaka pengine aje aswali msikitini au nyumbani? Na swali lingine, tukitaja majina ya mitume au mitume ikitajwa, mitume wote,
Ngoja kwanza hilo la tatu hilo liakhirishe, nijibu haya mawili, maana kuna tendency ya kusahau. Ukikoga iwe baharini, iwe nyumbani, iwe hotelini, huwezi kuswali kwa sababu ushakoga mpaka utie udhu. Umenifahamu vizuri? Haya, udhu una taratibu zake, una sharti zake zipatikane. La pili umesema
kama muda wa swala mtu utamfikia uko kwenye gari, anaweza akaswali uko kwenye gari au mpaka ashuke aje aswali msikitini au pengine nyumbani?
hili inategemea na mazingira. Maana siwe unatoka zako darajani unaenda zako mtoni, muda wa swala umefika ukasema tu Allahu Akbar. Inategemea na mazingira ya safari yenyewe, masafa. Sasa kuna masafa karuhusiwa mtu kupunguza swala na karuhusiwa mtu kuchanganya swala, na kuna masafa mengine hajaruhusiwa kufanya hivyo. Dharura imetolewa katika dini kwa kumuondoshea mtu mashaka. Sasa kama ipo nafasi ya wewe kufanya lako bila yale mashaka kupatikana, basi bora ulifanya kwa utaratibu wake sahihi. Isiwe kwamba ruhusa ipo wewe ukaamua utumie wakati hakuna sababu au dharura iliyokupa wewe kutumia ruhusa ile. Umenifahamu? Haya, alete la tatu.
La mwisho, tunapotaja majina ya mitume tunakuwa tunasema alayhi salam kwa mitume wote, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasema sallallahu alaihi wasallam kwa sababu gani? Au tofauti yao inakuwa nini hapo? Kwa huku tunasema alayhi salam, tunasema sallallahu alaihi wasallam.
Mimi sijui sababu yake. Hilo silijui, gumu kwa mimi. Umeridhika lakini? Maana yake kusema sijui ni nusu ya ufahamu kuliko kuona unajua kila kitu wakati unakosea. Naam, Sheikh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilitaka kujua kwamba kwa kuwa wakati Uislamu umeanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa wamechanganyika, yani masahaba wako wengine ambao watu wao walikuwa ni makafiri, hawajaingia katika Uislamu. Sasa aya hizi zinatufafanulia kwamba wale waliokuwa makafiri wanawaambia wale waliokuwa Waislamu wanapopewa amri ya Mtume kwamba waende kwenye safari fulani, walikuwa wanakataza kwa sababu washajua kwamba kuna madhara yatakwenda kutokea. Sasa nilikuwa nataka kujua, je, katika mchanganyiko huu huku kwa waumini wapo ambao walikuwa wanakaa na wale makafiri wanajua zile habari, yani makafiri wale wanajua habari za makafiri wenza wao, wanatoka kuambia wale waliokuwa ndugu zao, lakini kati waliokuwa waumini. Je, walikuwepo hawa? Na kama walikuwepo, je, Qur'ani imewazungumza kwa sifa zozote zile au kwa namna yoyote?
Yani jinsi ulivyozongazonga hilo swali, sijajua nianze kuchomoa wapi manake.
Waumini kwenye waumini, yani Waislamu, walikuwa wapo watu ambao wanaitwa wanafiki, ambao hao walikuwa wanapata taarifa kutoka kwa makafiri, sijui sawa hapa, au hao wanawaendea makafiri. Kwa hiyo maana yake hao wanafiki hawa,
Yani hebu tufupishe swali, unamaanisha kwamba na huku kwa makafiri kulikuwa kuna wanafiki wanavujisha huku siri kwa Waislamu kama hicho eh?
yani kitu kama hicho.
Basi usizonge zonge sana eti. Ilikuwa inatokezea, walikuwepo, kwa sababu watu hatufanani. Wengine wana ujasiri kwenye maamuzi, wengine hawana huo ujasiri kwenye maamuzi. Kwa hiyo Maka kulikuwa kuna watu wanajua anachokisema Muhammad ni kweli na huyu ni mtume wa Mungu, lakini mazingira ya utawala wa Maka yalikuwa ni magumu mtu kuingia katika Uislamu, kwa sababu ukikubali tu kusilimu wewe ushahatarisha maisha yako. Kwa ile mtu kulinda usalama wake, anajua kule ndo iliko kweli, lakini hakuendeki. Ushanifahamu eh? Sasa ikitokezea fursa ndugu yake kachomoka, anaweza akaambia mimi niko njiani, lakini nasubiri kidogo mazingira yake hali tete. Walikuweko kote kote, huku na huku. Hata huyu Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume, kachelewa kusilimu, lakini alikuwa anajua kwamba huyu mwanawe ni mtume kweli, lakini mazingira yake na nafasi yake aliyokuwa nayo ilikuwa ngumu yeye kutoka. Lakini mpango mzima wa vita vya Ahzab, yani vita vya Khandak uliopangwa Maka, na Abasi wanamuona ni mwenzao, kauona, akaandika kimemo, akatafuta njia salama, akamtumia mwanawe Madina, Abbas ibn Abdul Muttalib. Bwana, huku kuna mpango hapa, jeshi liloandaliwa si la kawaida, tena kuna itifaki, sio watu wa Maka tu, na makabila, kabila fulani kabila fulani, makabila tata yenye wapiganaji. Kwa hiyo jipange mwanangu. Kwa hiyo ilikuweko huku na huku. Sijui una maoni gani juu ya hili,
Bado hapo nilikuwa nataka kujua, je, Qur'ani imewazungumza vipi wakiwa katika hali kama hii?
utafahamu baadaye inshallah, ndo tunasoma taratibu. Kwa leo hilo kwanza tuliweke pending. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.